Hii safari ya Ruaha ni safari ambayo tumeiandaa ambayo itakuwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu, ambako ni safari itakayotumia siku mbili, kwa maana tutaondoka tarehe 12 asubuhi sana saa 12:30. Safari itaanzia Dodoma hapa, tutakwenda Ruaha. Najua tutakuwa tumefika, Mungu akijalia, kwenye saa 5 saa 6 tutakuwa Ruaha. Tutazunguka kidogo, then tutapumzika, tutalala. Na ndani ya usiku huo kuna siku kwamba tutalala, kuna vitu vingi vitafanyika. Kuna mambo ya, kwa wale wenyeji wa safari kama hizi, kuna mambo ya bonfire, kuna vitu vingi, burudani nyingi nyingi zitakuwepo. Alafu asubuhi tukiamka tutapata breakfast, kisha tutaingia tena mbugani kuzuru, kwa sababu Ruaha, ukizungumzia Ruaha ni kubwa sana, ina vivutio vingi sana. Yani na imani kabisa watakao kuwa katika hii safari wataenjoy sana. Kwa hiyo ni safari ambayo imeandaliwa katika ukubwa, yani katika ukubwa fulani. Ni safari ambayo ina vitu vingi sana ndani yake. Gharama yake kwa mtu mmoja inamgharimu shilingi 90,000 ya Kitanzania, kwa maana kwamba hiyo hela inahusisha gharama ya safari kwenda na kurudi, ni usafiri ni Costa VIP, sawa. Gharama ya safari kwenda na kurudi, gharama ya malazi, tunalala sehemu nzuri, gharama ya tour guides, maanisha wale wanaotembeza watu kwa utalii, gharama ya kiingilio. Pia kutakuwa na vinywaji baridi, yani vinywaji ambavyo havina kilevi vitatolewa free. Kasoro chakula tu ndo mtu atajitegemea. Utaratibu wetu, kwa sababu sisi tangu tumeanza hii kampuni yetu, hii safari sasa hivi ni safari ya tatu. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi wanaelewa utaratibu, lakini ni vyema kabisa nikautambulisha utaratibu wetu. Utaratibu wetu kuna namba za simu kwa wale ambao watakuwa mbali na sisi, na pia ofisi yetu kwa sasa hivi tuko barabara ya 6. Ukifika barabara ya 6 unaweza kupata mawasiliano ukasogea tukaonana. Na utaratibu mwingine, tuna accounts mbalimbali kama page yetu ya Instagram ambayo inakwenda kwa jina la Bracken_tours, unatupata hapo. Pia namba za simu nadhani ninaweza kuziacha. Kwa hiyo kwa mawasiliano hayo tunaweza tukawasiliana, mtu tukampa utaratibu mzima wa safari. Na safari yetu huwaga inakuwaga na idadi maalum. Kwa maana hiyo mtu atakapofanya booking mapema ndio atakuwa katika mjumuiko wa safari. Deadline ni tulipanga kwamba wiki 2 kabla ya safari au wiki 1 kabla ya safari, kwa maana kwamba kwa yule mtu ambaye atakuwa kishatoa advance tunaweza tukafanya ndani ya wiki 1 kabla ya safari. Lakini kama mtu ambaye atakuwa hajatoa kabisa, inakuwa ni vigumu kuweza kumanage, unajua. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba watu wafanye booking labda mapema kwa ajili ya kwanza ya kuweza kuwaandalia vizuri malazi yao, unaona, kuandalia vizuri safari yao kwa ujumla. Kwa hiyo mtu akifanya booking mapema inakuwa ni rahisi, anaturahisishia sisi na tukafanya kazi katika utulivu kabisa ili safari yetu iwe nzuri na bora zaidi. Yani kiujumla nimeongelea safari tatu kwa maana ya safari tulizoziandaa sisi, lakini ndani ya mwaka huu tumeweza kufanya tour nyingi sana za kuwaandalia watu, tour za kuwaandalia watu, kwa maana kwamba mtu anakuja na bando kama hivyo, ofisi fulani au shule fulani, wanakuja, bwana, sisi tunataka kwenda sehemu fulani, lakini tunahitaji watu wa kutuandalia tours kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunakaa nao chini, tunakaa tunawapa gharama nzima ya safari na tunafanya kazi. Hapo tushafanya safari kazi za safari hizo 2-3. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wanahitaji. Kuna wengine wana mpaka familia tu wanataka kufanya safari, pia wanaweza wakatuona tukawaandalia safari kwa ujumla.